Nafasi hii kuwashukuru sana kwa kitendo cha kukuta mmechangamka, mmeanza kufanya usafi wa eneo ambapo mtajenga kituo chenu kipya cha afya, ambapo fedha kwa ajili ya ujenzi huo ya awali imekwisha ingia kwenye akaunti milioni 250. Na kusema kweli, kama mlivyosema, anayestahili pongezi za pekee kabisa ni rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia anayestahili pongezi kubwa ambaye pia nimeshirikiana naye sana ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, ambaye nilikuwa kila siku tunanong'ona nong'ona, lakini aliyemalizia kucheza ule mpira kabisa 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 ni Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu. Mwanzo mambo yalijichanganya, zikaenda kwingine, akanambia basi kaka yangu tulia, tumepata nyingine 250 za awali na tunaamini zitakazofuatia na zenyewe zitakuja. Ni kweli kwamba tuliahidi katika wakati wa uchaguzi, na katika kata hii mliniambia sisi katika awamu inayokuja ya mwaka 2025 mnachokitaka ni kituo cha afya, kwa sababu eneo hili halina huduma ya kiwango cha kituo cha afya. Kata ziko nyingi, ukichukua wenzetu wa Kilosa, lakini ukichukua kata ya Galigali, ukichukua kata ya Mbuga hakuna kituo cha afya, ukichukua kata ya Mang'aliza hakuna kituo cha afya, kata ya Masa hakuna kituo cha afya. Kwa hiyo ni karibu kata sita zitapata huduma hii ya kituo cha afya hapa, wakati bado tunaendelea kuangalia maeneo mengine. Tuliahidi katika ilani yetu ya kijimbo na ahadi hii tuliweka hadharani, na viongozi wakubwa wa chama walikuja na wenyewe wakaweka hadharani. Leo hii namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba tumeanza kutekeleza. Lakini kipekee sana na kwa niaba ya viongozi wakubwa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, kitendo mnachokifanya cha kuchangamkia fursa inayotolewa na serikali kwamba fedha imetolewa, wananchi kwa idadi kubwa, wanawake kwa wanaume, mnasafisha eneo lenu wenyewe kwa nguvu zenu, hamngojei sijui hela ya kutanguliza ya kufanya nini. Hiki ni kitendo ambacho kwa muda mrefu kimesahaulika. Mambo haya yalifanyika miaka ya 75 na kuendelea, lakini nyinyi mmeturudisha, na lazima Watanzania hata wa maeneo mengine, na hasa nianze na jimbo langu, waige moyo huu wa watu wa Ipera wa kuchangamkia fursa na kupokea uwekezaji mkubwa katika huduma za afya ambao unafanywa na serikali.